Karibu. Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mazungumzo yaliyochukua saa moja jijini Davos, Uswizi. Trump amekuwa akimshinikiza Zelensky kuafikia makubaliano ya amani na Urusi. Amesema makubaliano hayo yako karibu sana kuafikiwa. Mjumbe wake maalum Steve Witkoff amesema kuna jambo moja tu lililosalia kufanikisha, na akiashiria matakwa ya Moscow kutaka kumiliki maeneo zaidi Ukraine. Zelensky pia anakutana na kampuni za umeme baadaye, huku raia wake wakiendelea kupambana na mgao wa umeme pamoja na viwango vya juu vya baridi kali. Donald Trump amesema haya baada ya mkutano huo.
We'll have to see what happens. We're meeting with Russia.
What do you mean by total?
Lazima tuone ni nini kitakachotokea. Tunakutana na Urusi. Hilo linafanyika kesho. Tunaenda kukutana na Rais Putin. Nimekuwa na mkutano mzuri sana na Rais Zelensky. Kila mtu anataka vita viishe.
Kwa upande wake, Rais Zelensky alisema mkutano huo ulikuwa mzuri na anadhani kuwa hii ndiyo hatua ya mwisho ambayo ni ngumu sana. Rais huyo pia aliliuliza bara la Ulaya kwa nini haliwezi kukamata meli za mafuta za Urusi zilizobadilisha jina ili kujificha na kuchukua mafuta yake, jambo ambalo Rais Trump amefanikiwa kulifanya. Akitoa shukrani zake kwa muungano wa Ulaya kwa kuzuia mali za Urusi, Zelensky alilalamika kuzuiliwa kutumia fedha hizo wakati alipozihitaji.
Watu wetu wanafanya kazi karibu kila siku. Si rahisi vile. Stakabadhi za kumaliza vita hivi ziko karibu kukamilika, na hilo ni jambo la muhimu sana. Ukraine inafanya kazi kwa ukweli na uwazi na bidii, na hiyo huleta matokeo. Ni sharti Urusi iwe tayari pia kumaliza vita hivi.
Zelensky amesema wawakilishi wa Ukraine watakutana na wale wa Marekani kisha watakuwa na mkutano wa mataifa matatu katika Umoja wa Falme za Kiarabu hapo kesho. Taarifa ya Nick Bick inawasilishwa na Agnes Penda.
Rais Trump akiwa jukwani huko Davos akizungumzia mafanikio yake Mashariki ya Kati na kuzindua kile kinachoitwa bodi ya amani ambayo atakuwa mwenyekiti.
Well, this is a very exciting day.
Hii ni siku ya kusisimua sana sana ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu, na mataifa mengi yameshapokea ilani na kila mmoja anataka kujumuishwa.
Long in the making. Many countries just received their notice. Everybody wants to be a part of it.
Wamarekani wanasema hili ni shirika jipya la kimataifa litakalosaidia kutatua mizozo, lakini wakosoaji wanasema litajaribu kuchukua nafasi ya Umoja wa Mataifa. Na mwaliko wa Urusi kujiunga kunamaanisha huenda mataifa mengi ya Ulaya yatakaa mbali nao.
We won't be one of the signatories
Hatutatia saini kwa sababu hii inahusu mkataba wa kisheria unaoibua masuala makuu zaidi, na pia tuna wasiwasi kuhusu kuhusika kwa Rais Putin katika suala ambalo linahusu amani, wakati ambapo hatujaona ishara zozote kutoka kwa Putin za kuonyesha kuwa atajitolea kwa amani ya Ukraine.
Be a commitment to peace in Ukraine.
Lakini Greenland ni tatizo ambalo halijasuluhishwa licha ya mabadiliko ya ghafla ya Trump katika muda wa saa 24 zilizopita. Mwanzoni alisema hatatumia nguvu ili kuchukua kisiwa hicho na kisha akaondoa tishio la ushuru dhidi ya mataifa manane ikiwemo Uingereza kwa kuunga mkono Greenland. Hii ni baada ya mkutano na mkuu wa NATO Mark Rutte ambapo Trump amesema kuwa mpango wa mkataba umekamilika ila hatujui zaidi. Rutte amependekeza kuwa mpango huo ni wa kuongezea nguvu NATO huko Greenland, sio kupeana vipande vya ardhi ama ardhi yote kwa Marekani.
How can we make sure that
Tunawezaje kuhakikisha kwamba mataifa haya kwa pamoja yatahakikisha kuwa eneo la Arctic linasalia salama kama Urusi na China watakaa mbali? Greenland ni sehemu ya Denmark na watu wa Denmark wanasema umiliki wa kisiwa hiki sio wa kujadiliwa.
Viongozi wa Muungano wa Ulaya walikutana baadaye kujadili matakwa mapya ya Trump. Uzito wa jambo hili ambalo linaonekana kama mzozo unaotokota umeanza kupungua, ila uhusiano baina ya Ulaya na Marekani umetatizika zaidi kwa mara ya kwanza.
Ripoti hiyo ndiyo inayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu.
Mamia ya picha zinazoonyesha nyuso za watu waliouawa wakati wa maandamano ya Iran ambayo polisi walitumia nguvu kupitiliza dhidi ya waandamanaji zimevuja na kupewa kitengo cha kudhibiti taarifa cha BBC Verify. Picha hizo zina maudhui ya kuogofya na imetubidi kubana sehemu kadhaa za picha hizo kutokana na hali ya watu walio ndani yake. Picha hizo ndio njia ya pekee kwa familia kutambua wapendwa wao waliouawa. Maandamano yalizuka jijini Tehran mwishoni mwa Disemba baada ya kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya nchi hiyo dhidi ya sarafu za kigeni, hali ambayo imeleta ugumu wa maisha kwa jamii. Taarifa ya mwandishi wa BBC Verify Merlin Thomas inawasilishwa na Leila Muhammad.
Ni baadhi tu ya nyuso za maelfu ya waandamanaji waliouawa katika operesheni ya kikatili ya serikali kuwazima waandamanaji. Picha hizi kutoka kwa hifadhi ya maiti zilikuwa katika bahasha ya siri ambayo BBC Verify ilipata. Tumeficha sehemu ya picha hizi kwa sababu zinaonyesha nyuso za watu, waume kwa wanawake waliofariki, ambazo zimejaa damu na ambazo pia zimevimba ndani ya mochari. Picha hizi zilitumiwa kama njia mojawapo ya watu kuwatambua jamaa zao waliofariki katika kituo cha matibabu cha Kahrizak Medical kilichoko kusini mwa mji mkuu Tehran. Tulielezwa kwamba jamaa na marafiki walikusanywa pamoja na kuwekwa kutazama kwenye skrini iliyokuwa ndani ya mochari hiyo, wakitakiwa kutazama picha zilizopita kwa utaratibu zilizoonyesha maiti kwa saa kadhaa. Tumepitia kila picha kwa uangalifu, ambazo zinaonyesha mifuko ya kubeba maiti iliyofunguliwa na ambapo karatasi zilikuwa ndani kando ya nyuso za maiti zilizokuwa ndani ya mifuko hiyo. Tumewatambua waathiriwa 326, 18 kati yao ni wanawake. Miili mingi ilikuwa imeharibika vibaya. Chanzo kimoja kilitueleza kwamba majeraha waliyoyapata yalikuwa mabaya sana kutoweza kuwatambua waliofariki.
The 8th and 9th of
Januari 8 na 9 zilikuwa siku mbaya zaidi kwa waandamanaji, hasa wakati wa usiku, hususan katika wilaya za Ashrafi na Punak ndani ya mji mkuu. Vitambara vya utambulisho kwenye miili vinaonyesha kwamba waathiriwa zaidi ya 100 walirekodiwa kufariki Januari 9.
January. But this is just one
Lakini hiki ni kipande kidogo cha hali halisi. BBC Verify imekuwa ikiwafuatilia waandamanaji hawa tangu maandamano yalipozuka mwishoni mwa mwezi Disemba, na yamesambaa kote nchini humo na kufanyika katika miji zaidi ya 71. Ushahidi huu wa picha unatoa taswira japo ndogo tu ya maelfu wanaoaminika kuuawa na serikali ya Iran.
Matangazo haya yanapeperushwa na Star TV Tanzania, K24 nchini Kenya, One Luo TV nchini Uganda, pamoja na ukurasa wa Facebook na YouTube wa BBC Swahili. Ukitaka maelezo zaidi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukirejea ni mlee ama niwape watu wengine wamlee. Ni maneno mazito ya mama aliyejifungua mtoto kutokana na ubakaji, huku vita vikiendelea kutokota Sudan.
Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Hamida Abubakar. Tuelekee Sudan. Mwezi Julai mwaka 2023, Zainab alibakwa na kundi la wanaume wakati wa shambulio lililofanywa na kikosi cha Rapid Support Forces RSF katika mji wa Al Geneina, Sudan. Wiki chache baadaye aligundua kuwa alikuwa mjamzito na amezungumza na BBC kuhusu jinsi ambavyo amekuwa akiishi na athari za kisaikolojia katika kambi ya wakimbizi nchini Chad. Tukutahadharishe tu kwamba taarifa hii ina maudhui yanayohusiana na ukatili wa kingono.
Nilipokuwa hospitalini na kuambiwa kuwa nina mimba, sikujua nifanye nini. Je, nijiue, niondoke eneo hilo au nitoe mimba?
Zainab amekuwa akiishi huku akikabiliwa na athari kubwa za kisaikolojia tangu alipobeba ujauzito wa binti yake wiki chache baada ya kubakwa wakati wa shambulio lililofanywa na vikosi vya Rapid Support katika mji wa El Geneina, Sudan mwaka 2023.
Nilitaka kutoa mimba, nilienda hospitali lakini walikataa kwa sababu kijusi kilikuwa na miezi 4 na kukaribia mwezi wa 5, na kusema pia kilikuwa kimehesabika kuwa na nafsi. Kwa hiyo hairuhusiwi kutoa mimba.
Katika kambi ya wakimbizi nchini Chad, Zainab alikutana na Amina aliyepitia changamoto kama zake.
Nilitamani kuwa bora ningeuliwa na mabomu kuliko kubakwa na kubeba mtoto kwenye mfuko wangu wa uzazi wa mmoja wa wapiganaji wa Janjaweed kutoka vikosi vya Rapid Support Forces.
Ulijisikiaje mimba ilipoharibika?
Nilijisikia vizuri kwa sababu kilichotokea hakikuwa kwa hiari yangu, lakini kama ningetoa mwenyewe mimba hiyo, basi ingemaanisha kwamba nilikuwa natenda dhambi. Mimba iliharibika bila mimi kufanya chochote kile.
Baada ya Zainab kujifungua mtoto wake wa kike, alitaka kumwasili mtoto wake.
Nilipojifungua nilitaka niwape shirika la kuasili watoto, lakini walikataa. Kiongozi wa shirika hilo aliniambia, usimpe mtu yoyote mtoto wako. Aliniambia Mungu amenibariki na mtoto huyo.
Kulingana na shirika la wanawake la Umoja wa Mataifa UN Women, wakati wa vita nchini Sudan, ubakaji na unyanyasaji wa kingono vimekuwa vikitumika kama mfumo wa silaha za kivita. Taarifa ya Umoja wa Mataifa ya uchunguzi wa kutafuta ukweli imezituhumu pande zinazopigana nchini Sudan, zikiwemo jeshi la Sudan na vikosi vya Rapid Support kwa kuhusika katika visa vya ubakaji na ukatili wa kingono.
Watu wanasema wamebaka, wameua, wameiba na kuchukua haki za watu. Hii ni haki yetu na tumechukua.
Wakati wa vita, idara ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa iliripoti kuwa zaidi ya watu 500 nchini Sudan walikumbwa na ukatili wa kingono, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Ililaumu vikosi vya Rapid Support kwa kuhusika na zaidi ya asilimia 70 ya visa hivyo. Kutokana na ukosefu wa msaada wa kisaikolojia, waathirika wanaonekana kushindwa kukabiliana na msongo wa mawazo na kiwewe ambacho kitaendelea kuwatesa kwa muda mrefu.
Ukiambiwa kwamba hiki ndicho kilichotokea na kwamba hana baba, itakuwa ngumu kwake kukubaliana na taarifa hiyo, sio? Kwani ni lazima nimwambie?
Sikuweza kujibu swali la Zainab. Kimya kizito kilitawala baada ya hapo hadi pale Amina alipoingilia kwa ujasiri.
Lazima nimwambie. Ni wajibu wako kumwambia. Ni binti yako, iwe kuwa alipatikana kisheria ama kinyume na sheria. Atataka kusoma na kufanya kazi, na bila nyaraka sahihi hataweza kufanya chochote. Ni wajibu wako kumwambia.
Huwa unafikiria nini au unajisikiaje pale unapombeba, kumnyonyesha au kucheza naye?
Nikimwona tu nakumbuka kila kitu kilichonitokea nikiwa El Geneina. Natakiwa nimpende, sio? Natakiwa nimpende. Nitafanya nini? Je, nimchukulie kitofauti na watoto wangu wengine? Mama huwa anawapenda watoto wake anaowazaa, lakini kwake kuna utofauti.
Tuliwasilisha madai yaliyomo katika ripoti hii kwa jeshi la Sudan na vikosi vya Rapid Support, lakini Hatukupata majibu yoyote.
Bila shaka ni taarifa ya kuvunja moyo hapo kutoka Sudan. Tuachane na hayo, tuangalie mengine katika masuala ya michezo, ambapo hii leo orodha ya vilabu 10 vya soka vyenye utajiri mkubwa zaidi duniani imetangazwa. Orodha hii imeonyesha vilabu vilivyopata mapato makubwa kila mwaka. Mwaka huu vilabu vya Uhispania, Ujerumani na Ufaransa vimetawala katika nafasi tano za kwanza, huku Manchester ikiwashangaza mashabiki wengi baada ya kushuka hadi nafasi ya 8. Ni kwa nini? Ahmed Bahajj anatuarifu zaidi.
Orodha mpya ya vilabu tajiri zaidi duniani imetoka na Manchester United wameporomoka vibaya. United sio tena miongoni mwa vilabu vitano tajiri zaidi duniani. Sasa mwaka huu miamba wa Uhispania Real Madrid ndio mabosi wa hela duniani, wanaziita sasampa. Wana utajiri wa pauni bilioni 1.013, ikiwa pauni milioni 203 ni ada za kutazama mechi uwanjani, pauni milioni 292 ni mapato ya matangazo ya mechi na pauni milioni 518 ni mapato ya matangazo ya biashara. Barcelona Uhispania nao ni nafasi ya pili, wamepanda kutoka nafasi ya sita mwaka jana. Wameingiza jumla ya pauni milioni 851. Nafasi ya tatu kwa utajiri ni klabu ya Bayern Munich wa Ujerumani, wao wamepata pauni milioni 751. Timu ya nne ni PSG ya Ufaransa, wameingiza pauni milioni 730. Sasa timu ya kwanza kutoka nchi ya England iko katika nafasi ya tano ya orodha hiyo, nao ni Liverpool. Liverpool wameingiza pauni milioni 729. Wamefuatwa kwa karibu na Manchester City katika nafasi ya sita. City nao pia wameshuka viwango. Arsenal nao wanaongoza ligi msimu huu, hawakusonga mbele wala kurudi nyuma, wamesalia pale pale katika nafasi ya saba. Na mwaka huu Arsenal wamevuna mapato ya pauni milioni 717. Sasa Manchester United ndo hawa wako katika nafasi ya nane kutoka nafasi ya pili mwaka jana, wameingiza pauni milioni 692. Na hii ni mara ya kwanza kwa United kutoka kwenye orodha ya timu tano zinazoingiza fedha nyingi duniani ndani ya miaka 29, na ikizingatiwa kuwa United itacheza mechi 20 tu Old Trafford msimu huu kwa sababu wameshakomolewa katika michuano ya Carabao, hawapo katika kombe la FA na pia hawashiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Hakuna maajabu, mapato yao yanatarajiwa kuendelea kudorora sana mwaka huu. Sasa swali ni je, huu ni mwisho wa utawala wa kifedha kwa Manchester United?
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukirejea kutana na Kithan Muziki, msanii anayefanya kila kitu mwenyewe kupitia sanaa ya live looping, ambapo anatengeneza nyimbo zote jukwaani.